Mwaka 2024 unaweza ukawa ni mwaka ambao unaongoza kwa watu kuwa single ninao wafahamu mimi. Yeah. Hii ni mara baada ya kuona Insta story ya Diamond Platnumz ikionyesha kwamba yeye ni single man right now na asitambulike kama mpenzi wa mtu yeyote. Kama ikitokea amepata mpenzi mwingine ambaye atatambulika kama mpenzi wake, basi atatutaarifu kama ambavyo siku zote amekuwa akitutaarifu. Hivyo ndivyo anavyosema Diamond Platnumz. Karibu sana, karibu sana. Nataka tuangazie kwa uchache tu. Imekuwaje? Mbona kama we knew this love meant to be. Imekuwaje? Diamond, what's wrong baba? We know that you and Zuchu love each other. Imekuwaje? Mbona kama ni mapema sana, mwaka wenyewe ndo unaanza. Anyways, karibu sana. As I told you, mimi bana siku zote napendaga wewe upate habari njema. Mimi mwenzako my favorite car ni BMW X6. Yes, that's my favorite. Na najichanga, si kwa ubaya, najichanga kwa sababu pale nikifika sehemu fulani nafahamu tapata nini, na si sehemu nyingine bali ni pale Mtashi Motors. Yes, Mtashi Motors wao wanakopesha magari kwa wafanyakazi wa kampuni binafsi ambazo yani wana uhakika kwamba watawalipa. Kama unafanyia taasisi za kiserikali au sio za kiserikali, unaweza kufika kwao mkaelewana vizuri kabisa ili wakupatie mkopo. In fact, mimi soon mtaniona na BMW X6. Mark my word. Aha. Ukifika kwao ni rahisi sana kwa sababu wanakupa option, hawakulazimishi, wanataka wewe upate kile unachokihitaji kwa sababu hawajakulimit kwamba gari zilizopo pale tu ndo wanauza. Nope. Ikitokea gari ulioipenda haipo pale, basi watakusaidia kufanya manunuzi ya gari yako, watakuagizia nchi za watu, nchi za ughaibuni, nchi za mbali sana kutoka Tanzania, watakuagizia and then wao utatoa 50% tu ya gari yako, na ikifika hapa utamalizia 50% nyingine. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana, ni kufika ofisini kwao, wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho, lakini pia unaweza ukawa check saa hii kupitia namba 0717 712 221 na Instagram. Nenda kule kaangalie vyuma walivyonavyo vya moto, yani chuma ukikiona mwenyewe unasema yo, this car is amazing. Yo, wacheck saa hii Instagram kama mtashi_motors. That's my man, that's my man. Nenda kule kaitazame and then penda unachokipenda kachukua ofisini kwao. Sasa bana, as I told you, huu mwaka si mwaka mzuri sana kwa mahusiano kwa sababu watu wengi ninaowafahamu wamepoteza mahusiano yao. Tukianza na Diamond Platnumz, japo hajasema shida ni nini, lakini amepoteza mahusiano. Tukija mwanangu mwenyewe Rogatus, mtoto wa Mwalimu Magoha. You see that? That's bad. That's bad. So mi sijapoteza. I'm in love. So guys, relax out there. Diamond bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost post ambayo ameifuta sasa hivi. Alipost kwenye Insta story akaandika, from today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, kwa herufi kubwa. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano, nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Akamalizia na emoji zake hapo za vidole, sijui mafuvu, kagawa tano hapo, and then chini akaandika Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo mwaka 2024 unaenda kuwa mchungu kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Unajua sio mchungu kwa sababu labda mmoja ndo amemwacha mwenzie, ni mchungu kwa sababu it's been a while, hawa watu wana mazoea, unajua, yani mapenzi ni mazoea, na hawa watu walizoeana, wamekaa kwa muda mrefu, wamefanyia na birthday. Na hii kumbuka inakuja mara baada ya ile interview ya Wasafi, ile teaser, mimi sikuiona yote, ile teaser ilivyo trend kwamba Mama Diamond anasema hajapelekewa Zuchu nyumbani nani, yani kuna namna wanatengenezaga teaser, so I don't know kama alikuwa anasema hivyo au ni ile teaser tu ili watu watazame show. Ila ndo hivyo, Diamond Platnumz ametangaza usingo, karudi soko. Anasema wale mabantu wanaibaje, mimi ni mali safi, simna approach.
Itabidi tuweke video za Diamond and then tuweke ile ngoma kwa sababu he is single right now. Okay, I don't know about Zuchu, lakini nataka nimwangalie kwa ukaribu chochote alichokiandika. This is not fair. Unajua to me, lakini I don't know about you. To me that's not fair. Inaenda hii Tanzania ina maneno mengi sana. Watamwandama binti wa watu mpaka achanganyikiwe, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo nafikiri ashajua kwamba kwenye hii dunia usiwaamini sana Watanzania. Yaani amini vyote ila Watanzania usiwaamini sana kwenye mambo ya udaku. Watakufanya ujisikie vibaya hata kama kitu kimetokea na wewe mwenyewe uliridhia kitokee. Kwa sababu kuachana kwa hawa watu itakuwa waliridhia, though sio mahusiano yote watu wanaridhia kuachana. I lost my mind. Na sikutarajia kama tutaachana na sijawahi kukubali kama tumeachana, you understand? So kila mahusiano yana story yake behind. Diamond hajaweka wazi ni nini ambacho kimefanya waachane, what happened. Lakini tuko karibu sana na vyombo vya habari I mean mitandao yake ya kijamii kujua lolote litakalotokea. In case anything can happen, bas we have to share, unajua eh? Lakini hii si mara ya kwanza Diamond kutangaza kuwa single. Mara ya kwanza aliwahi kufanya hivi pindi ambacho Zuchu alianza mwenyewe kusema yupo single mara baada ya kuonekana page moja iliyodhaniwa ni ya anaitwa nani yule, Aaliyah ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, kudai kwamba yeye ni Mrs. Nasibu Abdul. Zuchu akaja I'm single kule wapi kule kunaitwa Snapchat. So baadaye Diamond naye akaja kusema yeye I'm single na nini, lakini baadaye hata hawakututaarifu kama wamerudiana. Tukashangaa tu makopa mahaba mengi. Kumbuka hizi nazo mbishe mbishe zinakuja baada ya ile namba ya 777 kuonekana ikimtaka Zuchu. Ni nini kinaendelea? Mi I don't know. Najaribu tu kuku connectia dots hapo ili uelewe labda yaliyomo yamo huenda hayamo. I don't know. Sitaki hata kuimba. This is not good news. Lakini all in all, Chibu D Chibu D kasema. So girls, shoot your shot cause he's single. You know, you can run that man head. That man's head. You can run it cause he's free. Free to go. Shoot your shot, girls. Shoot your shot. The man is single. Shoot your shot. Sahi bana. Kama una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafia Jerry. Bye bye.